Tume ya Yesu Kristo na Dr. Jim Richards. Kifo cha Kristo ni kifo cha kiroho kwa hakika kinarejelea wakati tunapotengwa au kutengwa na Mungu.
Spiritual death doesn't mean what we have assumed that it means, because spiritual death basically is when we are separated or alienated from God.
Haimaanishi kwamba roho yetu inakufa au kwamba haina tena uwezo wa kuunganishwa tena na Mungu.
It doesn't mean our spirit died. It doesn't mean our spirit no longer has any capability to reconnect to God.
Msalabani, Yesu alifanyika dhambi.
Well, Jesus on the cross, number one, he became sin.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20 inazungumza kuhusu jinsi Yesu alivyolipa deni na kwamba tulinunuliwa kwa bei.
1 Corinthians 6:20 talks about how he paid this debt. We were bought with a price. That's why he did all that he did, to purchase us for God.
Ndiyo maana alikufa ili kutununua kwa ajili ya Mungu.
We know that when he said, my God, my God, why have you forsaken me?
Yesu aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
We know that he was saying the reality that because he had become sin, he was alienated from God and he died in sin.
Kwamba Yesu alikuwa akipitia utengano na kutengwa na Mungu ambayo ilikuwa ni matokeo ya dhambi zetu. Kwani alikuwa akilipa gharama ya dhambi zetu zote, hivyo kwa ajili yetu alikufa katika dhambi.
This is where it gets down to the ultimate power to live resurrection life, the ultimate power to overcome temptation.
Hapo ndipo inapofika uwezo wa mwisho wa kuishi maisha ya ufufuo na nguvu za kushinda majaribu.
Jesus died plural deaths. In Isaiah 53:7, listen to this.
Yesu alikufa vifo vya wengi.
This says, and he was oppressed, and he was afflicted, yet he opened not his mouth.
Katika Isaya 53 sura ya 7 na 8 inasema, alionewa na kuteswa, lakini hakufungua kinywa chake.
And he was led as a lamb to the slaughter, and as a sheep before his shearers is silent, so he opened not his mouth. He was taken from the prison and from judgment, and who will declare his generation?
Akaongozwa kama mwanakondoo machinjoni, kama vile kondoo amenyamaza mbele ya wakata manyoya yake, hakufungua kinywa chake.
For he was cut off from the land of the living, for the transgressions of my people he was stricken. This is talking about what happened on the cross.
Alichukuliwa kutoka gerezani na kutoka kwa hukumu ambayo atakitangaza kizazi chake, kwa maana alikataliwa mbali na nchi ya walio hai kwa sababu ya makosa ya watu wangu.
And you need to go read Isaiah 53 over and over again prayerfully and meditate on it and imagine it and think about it and let God expand that for you. He says, verse 9, and they made his grave with the wicked, with the rich at his death, because he had done no violence, nor was any deceit in his mouth.
Hii inazungumza juu ya kile kilichotokea msalabani. Tafadhali soma Isaya 53 mara kadhaa kwa maombi sana pamoja na kutafakari juu yake, kuwazia jinsi ilivyokuwa na kuruhusu Mungu kupanua maana yake kwako.
Yet it pleased the Lord to bruise him. He has turned to grief. When you make his soul an offering for sin, he shall see the seed, and he shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hands. Now, back there when it talks about his death, that his death, he made his grave with the wicked and with the rich at his death.
Isaya 53 mstari wa 9 na wa 10, nao wakamfanyia kaburi pamoja na waovu na pamoja na matajiri katika kufa kwake, kwa sababu hakutenda jeuri wala hila kinywa mwake, lakini Bwana alipenda kumchumbua, amezuhunisha.
That word death in the Hebrew is plural. See, Jesus did not simply suffer a physical death, because all death is, is separation.
Utakapoitoa nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataongeza siku zake, na mapenzi ya Bwana yatafanyika mkononi mwake.
We die when our spirit leaves our body. When our spirit and body are separated, the body is dead, but the spirit is still alive. Your spirit is eternal. Your spirit's never going to die. And that's why I always tell people, there's a lot of people say, I don't believe in hell.
Huko nyuma ilipozungumzwa juu ya kifo chake kuwa pamoja na waovu, neno hilo kifo katika Kiebrania ni wingi.
I don't believe in. Well, let me tell you something. God's never going to make you do anything. And if you want to enter into, if you don't want to be with God in eternity, then you're going to be somewhere else.
Yesu hakuteseka tu kifo cha kimwili, kwa sababu kifo chochote ni kutengana.
So you're going to be in spiritual death because you're going to be separated from God.
Tunakufa wakati roho yetu inapoacha mwili wetu na kusababisha mwili uliokufa, lakini roho yetu ingali hai.
However you describe it, whatever you call it, if you don't want to be with God, you're not going to be with God. But your spirit's eternal.
Roho yako ni ya milele na haitakufa kamwe.
It never dies. But your body dies because of the separation. Now, spiritual death doesn't mean what we have assumed that it means, because spiritual death basically is when we are separated or alienated from God.
Mungu hatawahi kukufanya ufanye lolote. Ikiwa hutaki kuwa na Mungu katika umilele, basi utakuwa mahali pengine ambapo umetenganishwa na Mungu.
It doesn't mean our spirit died. It doesn't mean that our spirit no longer has any capability to reconnect to God.
Na hiyo ndiyo ufafanuzi wa kifo cha kiroho. Uwepo milele katika ulimwengu mbali na uzima wa Mungu.
Well, Jesus on the cross, number one, he became sin.
Mwili wako unakufa roho yako unapouacha.
1 Corinthians 6:20 talks about how he paid this debt. We were bought with a price.
Tena kifo cha kiroho haimaanishi kwamba roho yetu inakufa.
That's why he did all that he did, to purchase us for God.
Ina maana tu kwamba imetengwa na Mungu.
We know that when he said, my God, my God, why have you forsaken me?
Katika Warumi sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 4 inasema, tuseme nini basi?
We know that he was saying the reality that because he had become sin, he was alienated from God and he died in sin.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hakika sivyo. Sisi tulioifia dhambi tuishieje tena ndani yake?
This is where it gets down to the ultimate power to live resurrection life, the ultimate power to overcome temptation.
Hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti kwa Kristo iliyofufuka katika wafu kwa utukufu wa Baba.
Romans 6:1 says this. It says, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Certainly not. How shall we who died to sin live any longer in it? Or do you not know that as many of us as who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death?
Vivyo hivyo na sisi tuendelee katika upya wa uzima huo.
Therefore we were buried with him through baptism into death, so just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life.
Hatuna budi kutazama nyuma kwenye vita na ushindi ambao Yesu alishinda. Kila ushindi unaohusiana na uzima wa milele, wokovu au wanadamu unaohusiana na Mungu, Yesu alishinda kwa ajili yetu, ili kwamba hakuna kitu kinachoweza kutenganisha na Mungu.
We've got to look back at the battle that Jesus fought. What victories did he win? Because any victory that has to do with eternal life, that has to do with salvation, that has to do with man related to God, any victory that Jesus didn't win, that means you've got to go find it yourself.
Yesu alipitia mateso ili tusipate mateso. Katika Zaburi 22 inaeleza hofu inayopitia na kitu pekee kilichomshikilia Yesu kaburini ni dhambi zetu.
Well, I got news for you. He won every victory. What he was going through, so we wouldn't have to go through. He said, my jaws, you have brought me to the dust of death, for dogs have surrounded me.
Ikiwa alifanyika dhambi, basi ilikuwa katika dhambi, na ikiwa Alikufa katika dhambi.
See, in this psalm, he's describing this horror that he is going through.
Hii ina maana kwamba kwa yeye kufufuliwa kutoka kwa kifo haikuwa tu ushindi juu ya kifo cha kimwili, pia ilikuwa ni ushindi juu ya nguvu za dhambi.
And all of this horror, everything that's holding Jesus in the grave is our sin. If he became sin, then he died in sin.
Warumi 8 mstari wa 29 inasema, maana wale waliojua tangu asili aliwachagua tangu asili awafanyishe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
And if he died in sin, this means that for him to be raised up from death, it was not just the victory over physical death, but it was the victory over the power of sin. We talked about, I know we've already talked about this, but I'm just reinforcing this.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 inasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na uliyekuweko na atakaye kuja, na kutoka kwa wale roho saba walio mbele ya kiti chake cha enzi, na kutoka kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye aliyeshikiliwa katika mauti ya dhambi, na sisi tuliyeshikiliwa katika mauti ya dhambi.
Listen to this. Romans 8:29, for whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Revelation 1:4, grace to you and peace from him who is, who was, and who is to come, and from the seven spirits who are before his throne, and from Jesus Christ, the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler over all kings of the earth. He was held in the death of sin. We were held in the death of sin.
Alikuwa mtumwa wa kaburi, tulikuwa watumwa wa ulimwengu.
He was a slave to the grave.
Alimwamini Mungu kwa ufufuo, tunaamini Mungu hufanya mapya.
We were a slave to the world. He believed God for being raised up for a resurrection.
Naye alifunuliwa na utukufu wa Mungu katika upya wa uzima. Tunafufuliwa na utukufu wa Mungu katika upya wa uzima.
We believe God to be made new. He was raised up then by the glory of God.
Alishinda dhambi na kaburi, na Paulo alisema katika Warumi 6 mstari wa 3, je, hamjui ya kuwa mlibatizwa katika yeye na katika mauti yake?
We were raised up by the glory of God. He was raised up in newness of life. We raised up in newness of life. He conquered sin, hell, and the grave.
Kwa hivyo umefufuliwa kwa utukufu wa Mungu pamoja naye.
Paul said, don't you know that you were baptized into him and into his death?
Unapokumbana na majaribu na unaanza kujikubali wewe ni nani ndani ya Yesu, kwamba umekufa pamoja naye na umefufuliwa pamoja naye, na kwamba kwa sababu hiyo una ushindi juu ya dhambi.
Therefore you were raised up by the glory of God with him. When you're facing temptation and you go back to acknowledging who you are in Jesus, that you died with him, that you have been raised from him, and that you have victory over sin.
Hiyo ndiyo tunayopiga majaribu na hatukubali kutenda dhambi huku tukikiri jinsi tulivyoinuliwa katika Yesu Kristo.
I got news for you. You cannot give in to temptation while you're acknowledging that you were raised up in Jesus.